Bana, tupo kwenye uzinduzi wa Air Manula, au sio bana? Leo tupo na Manula hapa tunapiga naye story. Cha kwanza kabisa nitamani kufahamu, umefungua duka ambalo linahusiana na masuala ya michezo. Ni kwa sababu wewe ni mwanamichezo ndio maana umechagua aina hii ya biashara, ama kitu gani hasa ambacho kimepelekea wewe kuchagua biashara kama hii?
Yes, kwanza siwezi kukwepa kusema kwa sababu mimi ni mwanamichezo, lakini lengo kubwa ni namna gani tunaweza tukapata vifaa vya michezo vyenye ubora ambavyo pia tutapata kwa bei ambayo itakuwa bei, yani bei nzuri, sio bei kubwa ambayo Mtanzania atashindwa kununua. Kwa hiyo ni bei ya kawaida ambayo Mtanzania atanunua, lakini atapata kitu chenye ubora mkubwa. Kwa hiyo sababu hiyo ambazo changamoto mbili tatu ambazo tulikuwa nakutana nazo, ambazo nilikuwa nataka kupata viatu ama gloves ama tight na vitu kama hivyo vyenye ubora, unakuta nilikuwa nakosa hapa nchini. Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa nanunua ni vitu vya ubora wa kawaida ambavyo kila mtu anaelewa. Kwa hiyo ilifika stage nikawa naagiza kutoka nje, na upatikanaji wake ndo kama hivyo, ukiagiza kutoka nje ilikuwa lazima kuagiza kwako itachukua zaidi ya wiki moja. Kwa hiyo unakuta huwezi kupata kwa wakati ule ambao wewe unataka, lakini kwa vingekuwepo vinapatikana Tanzania ni ile pa unaenda una shop unaondoka. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa sababu kubwa ya mimi kuhamasika kuweza kufungua duka la vifaa vya michezo vikiwemo vifaa viwe vyenye ubora.
Okay, na umeamua kuita Air Manula, si ndio? Pengine ungeita tu Manula au ungeita Aishi ingesound. Kitu gani hasa ambacho kimefanya utumie hii Air Manula?
Yes, na nadhani karibia nchi nzima inanifahamu kwa jina hilo la Air Manula ambalo nimekuwa nikiitumia kama nickname. Kwa hiyo na nimeona pia Air Manula linakuwa tu lina sound vizuri na nikilifanya kama jina la biashara, na kwa namna ambavyo jina hili liko lina umaarufu mkubwa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania, nadhani itakuwa vizuri. Kwa hiyo ndo nikaamua nitumie Air Manula kama jina la biashara, na kwenye hili duka tunaita Air Manula Sports Store.
Okay, tukumbushe kidogo kwa yule mtu ambaye afahamu Air Manula ilitokea wapi na pengine akarelate sasa kweli sababu hii ndio imepelekea labda ufungue.
Yes, ilikuwa tunacheza mechi na Ndanda ambayo mechi hiyo ilichezwa na Ngwanda sijaona Mtwara. Kwa hiyo kuna ile mechi niliweza kufanya save nzuri sana, na hata ukiangalia kwenye logo pale utamuona pale kuna Air Manula anafanya safari yake pale. Kwa hiyo ile save imetofautiana tu kidogo na kwenye logo, ambao kwenye logo nime save kwa mkono wa chini, lakini ile kwenye uhalisia ilikuwa ni save kwenye mkono wa juu. Kwa hiyo ilipigwa picha nzuri sana na mpiga picha wetu wa Simba, Rabihun, ambayo ilikuwa picha nzuri ambayo ilinivutia sana, na kwenye caption ya ile picha ndo nikaandika Air Manula. Kwa hiyo from there Air Manula ikawa imekick na nikaanza kuitumia na kila mtu aliipenda na kila mtu akaanza kuniita Air Manula, Air Manula, Air Manula, na mpaka leo ikawa Air Manula.
Anayejiuliza kwamba Manula ni mchezaji wa Simba, pengine duka lake tu zitakuwa jezi za Simba peke yake ama na zingine pia zinaweza zikapatikana.
Yes, hapa zitapatikana jezi za kila aina ambazo tutaona zina sababu ya kuwepo dukani. Kwa hiyo na vilabu vyote zitakuwepo hapa inshallah.
Wakati wa uzinduzi umekuja tu peke yako, pengine ungekuwa na support ya wachezaji wenzio ili kutia hamasa na vitu kama hizo. Ni kwamba ratiba zimeingiliana ama ni aje? Kwa nini hatuwaoni?
Ya, nadhani leo ilikuwa inanihusu sana mimi na hao wachezaji wengine wengi watakuwepo na watakuja, lakini kwa namna ambavyo ilikuwepo lazima ilikuwa umwandae mtu mpange, na ukiangalia pia size time imekuwa iko kidogo sana kulingana na mechi tunacheza back to back. Kwa hiyo imekuwa na namna ambavyo nilikuwa nimeiarrange, mimi ndo nilikuwa tu mhusika mkuu, na lakini watu ambao niko nao karibu na ni wako nyuma yangu ni wengi ambao hawatosita kuja, watakuja mara nyingi tu, nadhani utawaona.
Okay, na mtu akiangalia ukubwa ulionao kwenye nchi upande wa magolikipa, wewe ni golikipa mkubwa sana na ni maarufu pia.
Mtu anaweza akaogopa hivi kweli kwa Manula bei si zitakuwa kubwa sana nikihitaji jezi labda viatu na vitu kaa hizo.
Yes, hapa bei ni rahisi mno. Yes, bei ni rahisi, bei ni nzuri, Mtanzania yote anaweza kuja kununua. Kwa hiyo wasiogope ukubwa wa jina, wasiogope namna ambavyo wananichukulia. Wao waje dukani, na pia kupitia mtandao wetu wa Instagram Air Manula Sports Store wanaweza kutucheki huko na kutakuwa na hizo post za jezi na kadhalika. Kwa hiyo pia ili aone urahisi anaweza akauliza kule bei hata bila kuja bana, hiki kinauzwaje, ataambiwa na ataona kabisa bei nzuri. Lakini tunachomhakikishia hapa ni ubora zaidi ndio umezingatiwa, lakini bei ni nzuri mno, ya kawaida sana.
Okay, tuishie na mashabiki na wadau wa michezo, cha mwisho cha kuambia kuhusiana na biashara.
Yes, nachoweza kuambia waendelee kunisupport na kukaribisha dukani. Mimi kijana wao, mdogo wao, kaka yao, mwanao, niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia na nawakaribisha waweze kuja kuniungisha, waje wajipatie vifaa vyenye ubora, jezi, mipira, bibsi na vitu mbalimbali.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.